Jana Juma Lokole ameweza kufanyiwa interview. Aliulizwa swali moja kuhusiana na Jux kwamba vipi bwana, ile skendo ya kwamba Jux kaweza kuachana na mpenzi wake yule Nayika, je, kuna ukweli ndani yake au rahasha? Juma Lokole kitu ambacho amekisema ni kwamba si unajua tena Juma Lokole ni mtu fulani hivi ambaye ni mdaku, ni mbea, au sio? Ya, kwa hiyo ana stori nyingi sana, ana taarifa nyingi sana, ana habari nyingi sana kuhusiana na mastaa wa hapa Tanzania. Kitu ambacho Juma Lokole jana aliweza kufunguka ni kwamba of course ni kweli Nayika akaweza kuachana na Jux. Kwa hiyo kwa sasa hivi Jux yupo single, na akaweza kusema kwamba right kama Wema asingekuwa katika mahusiano, kwa sababu tunajua kwamba Wema yupo katika mahusiano na yule rubani ambaye ni Danzak, au sio? Na za chini chini inasemekana kwamba yule Danzak tayari kashaenda kwa Wema kutoa kishika uchumba. Kwa hiyo kwa sasa hivi Wema anaonekana yuko serious kabisa kwenye mahusiano, au sio? Ya, na mahusiano yao sasa hivi yanaonekana si mahusiano ya kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawapostiani sana, tofauti na picha ya mwisho ambayo Wema alimposti Danzak kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha ambayo kwenye siku ya Boxing Day, au sio? Ya siku ya Boxing Day ndo aliposti picha, yupo yeye pamoja na Danzak, alafu akasema Boxing Day. Sasa inaonekana kabisa kwamba mapenzi yao hawajataka kuyaweka sana public, au sio? Lakini wamefanya ni kitu fulani hivi ambacho ni private. Sasa Juma Lokole kitu ambacho alikipendekeza ni kwamba right kama Wema angekuwa single, Jux alikuwa anatakiwa kuwa katika mahusiano na Wema. Yani hiyo couple design kama ingeleta chemistry fulani hivi ambayo ni hatari sana, au sio? Akaweza kusema kwamba Wema si mtu fulani hivi ambaye wa mitandaoni, lakini ni nyota yake haififii mpaka leo. Yani toka mwaka 2006 mpaka leo jina la Wema ni jina kubwa mjini, ni star. Watu wengi wanatamani kuwa naye, lakini ndio hivyo, uwezo hawana. Kwa hiyo ana nyota fulani hivi ya kupendwa kweli kweli. Kwa hiyo akasema kwamba right kama Wema angekuwa single, Juma Lokole anapendekeza kwamba Jux basi angeenda kwa Wema Isaac Sepetu wakatengeneza hiyo couple, ingekuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana. Sasa stori kubwa sasa hivi ni kwamba kwanza Jux anaonekana yupo katika msongo wa mawazo. Yupo katika depression, au sio? Na kitu kikubwa ambacho watu wanakizungumzia ni kwamba sasa hivi yule mpenzi wa zamani wa Juma Jux ambaye ni Vanessa Mdee yeye bwana yupo anakula maisha, yupo anakula burudani, yupo anakula raha, yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Rotimi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, Vanessa Mdee anaonekana katulia, lakini Jux ndo hivyo anatapatapa, bado mapenzi hayajamkaa, hayajamnyokea kwa sababu Nayika ndo hivyo kasha achana naye. Sasa hivi watu wanadai kwamba Juma Jux bwana karudi kuwa mcheza bondia. Ya Juma Jux kaona mapenzi yamemshinda karudi kuwa mcheza bondia, na watu wamesema hivyo baada tu ya leo Jux kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram video mbalimbali ambazo zinamuonesha yupo gym, yupo anafanya mazoezi na trainer yuko pale, of course anamfundisha vitu fulani fulani. Na tuangalie kwanza hizo video ambazo watu wamezua gumzo na kusema kwamba Juma Jux karudi kuwa mcheza bondia. Tuangalie kwanza video alafu tuje tuangalie comment za watu zinasemaje, au sio? Sasa hizo ni video ambazo Juma Jux zinamuonesha yupo gym anafanya mazoezi, na watu wakasema kwamba bwana huyu jamaa mbona sivyo anaonekana kama vile kajikita sana kwenye mazoezi au anataka kuwa mcheza bondia nini? So, unajua tena unajua mtu ukiwa na msongo wa mawazo kichwani, mazoezi yanasaidia sana kuondoa msongo wa mawazo, au sio? Ya mazoezi yanasaidia sana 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 sana, asilimia kubwa yanasaidia kwa sababu unakuwa busy, body lako linakuwa fresh, hisia zile za mapenzi na nini inakuwa azimo. Kwa hiyo unafanya vitu vyako kwa amani kwa sababu tu ya mazoezi. Na comment ya kwanza hapa inasema, moja kati ya page ya udaku huko imeweza kuposti habari na kusema kwamba hey, Juma Jux bwana akarudi kuwa mcheza bondia bwana, hebu angalieni hii yote inaonekana kwamba ana msongo wa mawazo kwa sababu Nayika kaweza kumpiga chini. Nayika ni mrembo fulani hivi ambaye alikuwa na shape kweli kweli. Comment ya kwanza hapa inasema kwamba lazima awe katika msongo wa mawazo kwa sababu anamuona ex wake anavyokula maisha. Unaona kwamba lazima Juma Jux awe katika msongo wa mawazo kwa sababu ex wake yule anakula maisha, au sio? Ya yeye anaenjoy na mpenzi wake Rotimi anakula burudani kabisa, lakini ndio hivyo, Juma Jux kwake mapenzi anakuwa ni shida. Ndio maana watu wanasema kwamba Juma Jux hata nyimbo zake ambazo alizitoa kwenye ile albamu yake design, kama kuna kawimbo fulani hivi ambako mimi sitaki kukataja jina, lakini kalikuwa special kwa ajili ya Vanessa Mdee. Kwa hiyo Jux bwana, kwa namna moja au nyingine, mapenzi kwake bado ni janga kubwa, au sio? Na kuna stori za chinchini ambazo watu walikuwa wameanza kuzizusha kwamba Juma Jux anatoka na Huda the Boss Chick wa huko Kenya, kwamba wamenaswa kwenye hoteli moja ya huko Zanzibar wakila bata za hapa na pale, wote wako on the same location. Watu wakasema sasa inakuwaje Juma Jux pamoja na Huda the Boss Chick wapo katika hoteli moja, alafu ukizingatia ni kwamba Huda alishasema kwamba yeye anampenda sana Jux, au sio? Na Jux bwana aliweza kusema kwamba wapo katika sijui project wanaifanya, akasema watu project ipi ipi, project gani? Kwa hiyo ni maswali mengi sana ambayo yalizuka baada ya kuonekana Juma Jux pamoja na Huda the Boss Chick wapo katika location moja on the same hotel. Of course ilikuwa ni story kubwa, lakini kwa sasa hivi hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo inawezekana kweli kulikuwa na project ambao wanaifanya, au sio? Ndio hivyo, Juma Jux yupo single na sasa hivi watu wanasema karudi kwa mcheza bondia. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Je, ni kweli kabisa una uhakika kwamba Juma Jux anateseka sababu ya mapenzi kwa sababu Nayika kaweza kumwacha? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. This is 2GETHER Online, na kama wewe hujasubscribe katika channel yetu basi ukigusa button ya subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.
Joyful all ye nations rise, join